Almas'alatani, mas'ala mbili, at-tasi'atu wa sittuna was-sab'un, mas'ala ya 69 na mas'ala ya 70. Katika mlango mmoja kuna mambo hayo mawili. Katika mlango huo kuna mambo mawili. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, na Waislamu hatutakiwi tuwe na tabia hizo, nayo ziyadatuhum fil ibada, kuzidisha kwao katika ibada, ala ma shara'ahu Allahu, zaidi ya vile alivyoweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala, wa naqsuhum minha, na kupunguza katika ibada chini ya vile alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia hii walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, kuzidisha katika dini, kuongeza mambo katika dini au kupunguza mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hili tulifanye na hili tusilifanye, au hili tulifanye lakini tuongeze kidogo. Na kuongeza katika dini ya Allah ni jambo baya. Kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo baya. Waislamu tunatakiwa tufanye yale aliyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyoelekeza na kuyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dini hii ilikwisha kukamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu. Allah anasema hivyo. Aya hii ni katika aya za mwisho mwisho kushuka, na Mtume alikaa masiku machache sana na akafa, akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Allah anaeleza hivyo. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu ndio uwe dini yenu. Kwa hiyo Allah anaposema ameikamilisha dini, kuna haja gani ya kuja kuongeza mambo ambayo hayapo? Kuna haja gani kuja kujidai kwamba sisi tunaikamilisha dini? Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala siku moja anawaambia watu, anawaambia man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasanatan, atakayezua katika Uislamu bid'a ambayo anaiona ni nzuri, uzushi ambao anauona ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, huyu atakuwa na mtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana katika ufikishaji. Kuna mambo ameyafikisha na kuna mambo ameyaficha. Na hii ni tuhuma mbaya kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hajayafikisha. Kisha akaileta aya hii akasema, li anna Allah yaqulu, kwa sababu Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kisha Imamu Malik akasema ma lam yakun yawma idhin dinan, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, falan yakuna alyawma dinan, hata leo hii haiwezekani likawa ni dini. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikwisha kukamilika. Kwa hiyo miongoni mwa tabia za Mayahudi na Manaswara, miongoni mwa tabia walizokuwa nazo watu wakati wa ujinga ni kuzidisha kwao katika ibada. Ibada wameambiwa kwamba ibada hii inaishia hapa, wao wanataka waongeze ziada. Au ibada hii imeishia hapa, wao wanasema hapana, ibada hii tusiifanye, tufanye hii na hii, wanachagua. Hizi ni miongoni mwa tabia za Mayahudi na Manaswara. Muislamu hautakiwi uwe hivyo. Muislamu anatakiwa uwe makini kwenye kuzidisha katika ibada au kupunguza katika ibada. Aziyadatu fil ibada, kuzidisha katika ibada, kafi'lihim yawma Ashura, kama matendo yao wanayoyafanya siku ya Ashura, Kama matendo yao wanayoyafanya siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Umepita hapa nyuma, mambo mengi mlikuwa mnayaona. Wa naqsuhum minha, na kupunguza katika ibada, katarki alwuqufi biarafati, kama vile kuacha na kukataa wao kwenda kusimama katika viwanja vya Arafa wakati wa hija. Wao walikataa, walisema huko sisi hatuendi, wakatafuta sehemu nyingine ya kusimama Arafa. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema amma ziyadatuhum fil ibada, ama kuzidisha kwao katika ibada, fakama yafaluna fi yaumi Ashura, ni kama vile wanavyofanya siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Wa huwa al-yawm al-ashiru, nayo ni siku ya 10 min shahri llahi al-muharrami, katika mwezi wa Allah Muharram. Wa hadha al-yawm, na katika siku hii, wa hadha al-yawm, na siku hii, hasala fihi hadathun adhim, kulitokea tukio kubwa. Huwa ighraqu Fir'aun wa qaumihi, nayo ni kuangamizwa ndani ya maji Firauni na watu wake. Mnafahamu kisa cha Firauni na Musa. Musa alipokuja kuwalingania watu kunako na tauhidi na watu waache shirki, Firauni alisema kwamba mimi ni Mungu wenu mkubwa, na anayekataa kwamba mimi ni Mungu nitamuua. Baadaye wakamuona Musa kama vile ni mchawi fulani. Firauni akamwambia, wewe kwa kuwa ni mchawi mkubwa, tupange siku, mimi niite wachawi wangu wa kila pande waje wapambane na wewe mchawi. Wewe peke yako tuone kama utawashinda wachawi wangu. Wakawekeana siku kwamba tukutane siku fulani na mahala fulani. Firauni akakusanya wachawi wa kila pande, wakaja na wakaja wakiwa wamejiandaa, wana vifimbo vyao, wana vikamba vyao. Musa naye vile vile akaja na watu wake wachache, wakasimama katika ule uwanja. Musa akawaambia, hebu tupeni hivyo ambavyo mnataka kuvitupa. Wale wachawi wa Firauni wakatupa vile vifimbo vyao na vile vikamba vyao, vikabadilika kuwa ni vinyoka, vinyoka vikawa ni vingi, vinyoka vinakimbia huku na kule. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, Musa na wewe tupa hiyo fimbo yako. Musa akaitupa ile fimbo, ilipoanguka ikageuka kuwa ni fimbo mkubwa, ikageuka kuwa ni nyoka mkubwa. Yule nyoka akameza vile vinyoka nyoka vyote mpaka wale wachawi wa Firauni wakaanza kuogopa, kama vinyoka vile vikamba vyao, vinyoka nyoka vyao vimemezwa vyote. Sasa hapa huyu nyoka ataanza kutumeza sisi. Wanamwambia Musa, zuia asije akatufikia sisi. Huyu ni nyoka wako wa hatari, mzuie asije akatudhuru. Hapo ndipo baadhi ya wachawi wakaona, hapana, huyu sio mchawi. Angekuwa ni mchawi tungemshinda. Huyu kweli atakuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wakamwamini Musa alayhi salam. Firauni akawaambia, basi mmemwamini, basi huyu atakuwa ndiyo kiongozi wenu na mwalimu wenu wa kukufundisheni nyinyi uchawi. Sasa nitawaua wote, nitawakata miguu na mikono kwa kutofautisha, na nitawasulubisha wote. Akaamrisha jeshi wale watu wakamatwe. Basi wale watu wakaanza wakaungana na Musa, wakaanza kukimbia kukimbia mpaka wakafika karibu na bahari. Jeshi la Firauni na Firauni mwenyewe wanakuja, na tayari wameshafika kwenye yale maji. Wale watu wa Musa wanamwambia, inna lamudrakun, hakika sisi tutakutwa na tutauawa na Musa, tutafanyaje ewe Musa? Musa anawaambia, inna rabbi ya ma'i, hakika Mola wangu yuko pamoja na mimi, huyu hataweza kutukuta na wala hatutaweza kuuawa. Musa akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aipige ile bahari na ile fimbo yake, akaipiga, kukapatikana barabara kubwa ndani ya bahari. Watu wa Musa wakaingia. Firauni naye alipokuja na jeshi lake huko nyuma, na yeye pia akaingia katika barabara hiyo.
Inasemekana wakati mtu wa mwisho wa Musa kutoka baharini ndio anamalizikia mtu wa mwisho wa Firauni kuingia katika bahari. Allah akaiamrisha bahari, bahari ikajifunga, maji yakajifunga, maji yakarudi, Firauni akaangamia na watu wake. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo huwa yani kuna tukio kubwa lilipatikana nalo, huwa ighraqu Firauna wa qaumihi, ni kuangamizwa Firauni na watu wake, wa inja'u Musa alayhi salam wa qaumihi, na kuokolewa Musa na watu wake. Fahuwa yawmun intasara fihi alhaq ala albatil, ni siku ambayo ilinusurika dhidi ya batili. Wasamahu Musa alayhi salamu, Musa akaifunga siku hiyo ya Ashura shukran lillah, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baqiya siyamuhu mashru'an, na ikabakia funga yake ni sheria kufunga inda almuslimina, kwa Waislamu kuifunga siku ya Ashura ikabakia kwamba ni sheria ambayo imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu lamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, kwa sababu alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Madina, kuhama kutoka katika mji wa Maka kuja katika mji wa Madina, wajada al-yahuda yasumuna hadha al-yawma, aliwakuta Mayahudi wanaifunga siku hiyo ya Ashura. Fasalahum, Mtume akawauliza Mayahudi kwamba limadha yasumunahu, kwa nini wanaifunga siku ya Ashura? Faqalu, Mayahudi wakasema, innahu yawmun, hakika hiyo ni siku, naja Allahu fihi Musa, Allah alimuokoa Nabiullahi Musa wa qaumahu, na watu wake, wa ahlaka fihi Firauna wa qaumahu, na akawaangamiza Allah ndani ya siku hiyo, akamwangamiza Firauni na watu wake. Wasamahu Musa, Musa akaifunga siku hiyo ya Ashura. Wa nahnu nasumuhu, na sisi tunaendelea kuifunga siku hiyo. Mayahudi wanasema hivyo. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki ya kumfuata Musa kuliko nyinyi. Fasamahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaifunga siku ya Ashura. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha watu waifunge, na akawaamrisha maswahaba waifunge. Wa amara bisawmi yawmin qablahu, na akaamrisha baadaye ifungwe siku moja kabla ya Ashura, au yawmin ba'dahu, au ifungwe siku moja baada ya siku ya Ashura, mukhalafatan lilyahudi, kwa ajili ya kutofautiana na Mayahudi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoifunga siku ya Ashura, masahaba wakamwambia innahu yawmun, hakika siku hii ya Ashura ni siku ambayo tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, ni siku ambayo inaadhimishwa na Mayahudi na Manaswara. Kwa tukifunga yawezekana funga yetu ikafanana na Mayahudi na Manaswara. Kwa Mtume akaamrisha ili kwenda kinyume na Mayahudi na Manaswara katika funga ya Ashura ni kufunga siku ya Ashura na siku iliyoko kabla yake, kwa maana siku ya 9, au kuifunga siku ya Ashura na siku ya baada yake ambayo ni siku ya 11. Hadha huwa almashru'u, namna hii au kufanya hivyo ndiyo sheria fi yaumi Ashura, katika siku ya Ashura. Wa huwa siyamu, nayo ni kufunga. Lakin ahlul jahiliya, lakini watu wakati wa ujinga, yaziduna fihi ala siyami, wanazidisha kufanya mambo zaidi ya funga. Falyahudu yaj'alunahu yawma idi, Mayahudi wanaifanya kwamba ni siku ya sherehe, siku ya sikukuu.
Yuzayinuna fihi buyutahum, wanazipamba ndani ya siku ya Ashura nyumba zao. Nyumba zinapambwa, zinawekwa maua, zinawekwa, yani zinapambika hasa siku ya Ashura. Wayuzayinuna fihi auladahum, na vile vile wanawapamba ndani ya siku hiyo ya Ashura, wanawapamba watoto wao. Watoto wanavalishwa nguo nzuri, wanapambwa. Wanisaahum, na wanawapamba vile vile wanawake wao. Wayatabirunahu yawma idin, na wao wanaizingatia kwamba hiyo ni siku ya sikukuu. Fahum zadu fihi ala almashru'i, wao wamezidisha mambo ambayo yako nje ya sheria. Sheria ya siku ya Ashura ni kufanya nini jamani? Ni kufunga. Sheria ya siku ya Ashura ni kufunga. Lakini wao Mayahudi ndani ya siku ya Ashura wanafanya mambo mengi. Faziyadatu ala siyami, kuzidisha zaidi ya funga, fi yaumi Ashura, katika siku ya Ashura, min dini aljahiliya, kufanya hivyo hiyo ni dini ya watu wakati wa ujinga. Sheikh anasema wakadhalika rafidha, na vile vile mashia, zadu fi hadha alyawmi, wamezidisha katika siku hiyo, waatabaruhu, na wameizingatia siku hiyo, yauma huznin, wameizingatia kwamba ni siku ya huzuni, wa yauma niyaha wa nadabin, na ni siku ya kuomboleza na ni siku ya kulia sana na kusema maneno. Niyaha ni kuomboleza, nadab ni mtu kuongea maneno kwenye msiba. Yaani utakuta mtu amefiwa anaongea maneno, sasa umeondoka na wewe ndio ulikuwa unatusaidia, tutapata wapi msaada? Tulikuwa tunapata kwako chakula, nani atakayetupa chakula? Tulikuwa tunapata kwako jambo fulani na jambo fulani, hivi sasa tutafanyaje? Haya ni mambo ambayo yamekatazwa na sheria, lakini mashia wao katika siku hii ya Ashura ndio mambo ambayo wanayafanya, wanaomboleza. Utawakuta wanatembea na jeneza mjini, utawakuta wamevaa nguo nyeusi kwa ajili ya kuomboleza. Li'annahu al-yawm alladhi qutila fihi al-Husayn, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo aliuawa Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma. Kwani ni wangapi ambao wameuawa kwa dhulma? Umar ibn al-Khattab wakati anawasalisha Waislamu, yuko hapo kibla, anawaswalisha waumini salatu subhi, akaja Myahudi mmoja akamchoma na mkuki, na hiyo ndio ikawa sababu ya kufariki Umar radhiyallahu anhu. Ameuawa kwa dhulma. Mbona watu hawaandamani na kupita huko mabarabarani kwa kuuawa Umar? Si yeye peke yake, hata Uthmani vile vile aliuawa kwa dhulma. Mbona hawapiti mabarabarani wakaomboleza kifo cha Uthman? Hata baba yake na Husaini Ali radhiyallahu anhu aliuawa vile vile kwa dhulma, anatokea msikitini kuswalisha salatu subhi, makhawariji wakamuua kwa dhulma. Mbona hawaandamani kwa kuuawa Ali baba yake na Husaini? Mbona hawaandamani kwa Husaini tu peke yake? Kuna nini kwa Husaini? Kwa mashia wao katika siku hiyo ya Ashura wao hawaifungi siku hiyo. Wanachokifanya wao ni kuomboleza na kutembea mabarabarani wakiwa miguu peku, na kutembea mabarabarani wakiwa wamevaa nguo nyeusi ya kuonyesha huzuni. Wanatembea mabarabarani wakiwa wanajipiga piga, wengine wanajikata, wengine almuhimu ni kwamba watu wanajitesa. Yaani mtu anachukua panga anajikata, anachukua kisu anajichoma, ili tu kwamba ashirikiane katika maumivu na Husaini kwa sababu aliuawa. Huu mwili ni dhamana tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huruhusiwi kuudhuru, na unapoudhuru utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yawezekana utakwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiadhibu kwako, kwa kujijeruhi kwako, yawezekana ikawa ndio sababu ya kifo chako, utakuwa umejiua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Man qatala nafsahu bi shay'in, yeyote atakayeua nafsi yake kwa kitu chochote, udhiba bihi fi nari, ataadhibiwa na kitu hicho alichojiulia, atakuwa anaadhibiwa motoni milele. Mtu akapanda juu ya ukuta akajirusha, au juu ya mti akajirusha akafa, hii ndio itakuwa ni adhabu yake motoni. Mtu amekunywa sumu, hii itakuwa ndio adhabu yake motoni, anakunywa sumu anakufa, anafufuliwa, wa hakadha. Amejichoma, ni hivyo hivyo. Yule atakayejiua kwa kitu chochote ataadhibiwa nacho motoni. Kwa hiyo Mashia wao siku ya Ashura wamezidisha mambo mengi ambayo hayakuelekezwa wala hayakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ashura ni siku ya kufunga, sio siku ya kutembea mabarabarani, sio siku ya kujidhuru, sio siku ya kubeba majeneza. Wamezidisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma naqsuhum min al-ibada, ama kupunguza kwao katika ibada, fakama hasala minhum fil haji, kama ambavyo ilipatikana kwa wao katika kipindi cha hija. Kanu fil jahiliya, walikuwa wao wakati wa ujinga, yahujjuna albaita, walikuwa wanakwenda kuhiji katika alkaaba, li'annahu min baqaya, kwa sababu kuhiji ni katika mabaki, ni katika mabaki dini Ibrahimu alayhi salam, ni katika mabaki ya dini ya Ibrahimu alayhi salam. Lakini wao adkhalu fil haji, wameingiza katika hija taghayiratin, wameingiza mambo mengi ambayo wamebadilisha badilisha katika ibada ya hija, wa shirkiyatin, na vile vile wameingiza mambo mengi ya kiushirikina. Lianna Allah sharaa alwuqufa biarafa, kwa sababu Allah ameweka sheria watu wanaokwenda kuhiji wakasimama katika viwanja vya Arafa. Fasaru la yaqifuna biarafa, wao wakati wa ujinga wakalipinga hilo, wakawa hawasimami katika viwanja vya Arafa, bal yaqifuna fi Muzdalifa, wakabadilisha misimamo wao wakawa wanasimama katika Muzdalifa. Wa hadha naqsun fil ibada, na huko ni kupunguza katika ibada. Wao wameelekezwa wanatakiwa kwenda kusimama Arafa, wao wanasema hapana, sisi hatutasimama Arafa, tutakwenda kusimama Muzdalifa. Mayahudi hao. Walamma hajja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na alipohiji Mtume sallallahu alayhi wasallama, kanu yadhunnuna, walikuwa wao wanadhani annahu sayaqifu ma'ahum fi Muzdalifa, walikuwa wanajua ya kwamba Mtume naye pia atakwenda kusimama nao katika Muzdalifa, atakwenda kusimama Arafa katika Muzdalifa. Fatajawaza alayhi salatu wassalam ila Arafa, Mtume akapita Muzdalifa akaenda mpaka Arafa, wa waqafa fi Arafa, akaenda kusimama Arafa katika viwanja vya Arafa. Wa aada alhajja ala millati Ibrahim alayhi salatu wassalam, na akairudisha hija katika mila ya Ibrahimu alayhi salam ya kwenda kusimama katika viwanja vya Arafa. Lakini wao wakati wa jahilia walipinga na walikataa kwamba sisi hatutosimama katika viwanja vya Arafa, tutakwenda kusimama Muzdalifa. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema thumma afidhu, kisha miminikeni, min haythu afadha an-nasu, pale walipomiminikia watu, yani min Arafa, yani miminikeni katika viwanja vya Arafa. Wa hadha raddun ala almushrikina, na hii ni raddi na majibu kwa washirikina, fi wuqufihim bilmuzdalifa, katika kusimama kwao katika Muzdalifa. Wa kadhalika zadu fi talbiya, na vile vile walizidisha katika talbia, waliingiza mambo mengi mengi ambayo hayako. Wa hakadha kullu man naqasa shay'an min al-ibada, na hivi ndivyo kila atakayepunguza chochote katika ibada, fa innahu ala dini ahli aljahiliya, huyo atakuwa katika dini ya watu wakati wa ujinga. Yeyote atakayepunguza katika ibada, huyu atakuwa anajifananisha na watu wakati wa ujinga. Wakadhalika man zada fi dini, na vile vile atakayezidisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu ala dini ahli aljahiliya, hakika yeye atakuwa katika dini ya watu wakati wa ujinga. Falbid'u, bid'a, uzushi, wal khurafati, Na kufanya mambo ambayo ni ya kikhurafi, mambo ambayo hayana ushahidi. Kulluha min dini aljahiliya, yote hayo ni katika dini ya wakati wa ujinga. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga, ikiwa wanakusudiwa Mayahudi na Manaswara, ni kuzidisha kwao katika ibada zaidi ya vile alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupunguza kwao katika ibada chini ya vile alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Waislamu hatutakiwi kuongeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatutakiwi kupunguza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini ilikwisha kukamilika, tufanye vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema umma huu utakuja kugawanyika makundi 73, yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Masahaba wakamuuliza, hao kundi moja ambalo wao wataingia katika pepo ya Allah ni watu wa namna gani ya Rasulullah? Mtume akasema, ma ana alaihi wa ashabi, ni wale watakaofanya mambo ambayo ninayafanya mimi na maswahaba zangu. Kwa hiyo jambo ukiona kwamba jambo hili hajalifanya Mtume, kanalo mbali. Jambo hili hawajalifanya maswahaba wa Mtume, kanalo mbali. Hata kiuoni likaonekana kwamba ni jambo zuri, jambo lenye kuvutia, muda wa kuwa Mtume hajalifanya, usilifanye jambo hilo. Muda wa kuwa maswahaba wa Mtume hawajalifanya, kaa mbali na jambo hilo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ukaingia katika yale makundi 72 yatakayoingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe makini kuzidisha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tuwe makini katika kupunguza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.